Mtazamaji wa MSN anatamani kumjua huyu anayezungumza mbele yake ni nani?
Naitwa Geofrey Manyasi.
Majina matatu bana, kuna wale majina ambao kuna ladha, ukisikia jina basi lazima limalizike moja.
Geofrey Balugu Manyasi.
Eh bana, kiungo wa mpira.
Yeah.
Hii huende kawa ni mara yako ya ngapi kufanya mahojiano kupitia TV?
Kupitia TV au kupitia chaneli yako?
Yeah.
Kupitia chaneli yako ni mara kwanza. Ila kupitia TV nimeshahojiwa mara nyingi.
Na unajisikiaje kufanya mahojiano na MSN Tanzania?
Najisikia faraja. Kwa maana ni sehemu ya familia ya mpira. Kwa hiyo lazima nijisikie faraja sana.
Safi. Historia ya Geofrey Manyasi Balugu ilianzia wapi kwenye mpira wa miguu?
Historia yangu kisoka ilianzia mjini Kyela, Mbeya. Nimeanzia kwenye timu moja inaitwa Boma FC. Iko Kyela, ndio timu ambayo imeweza kunifanya niwe leo hii hapa nilipo. No. Kwa hiyo mpira nimeanzia huko.
Baada ya kutoka Boma Kyela
nikaenda Geita.
Geita ni kocha gani ambaye alikuamini kukutoa Kyela kukupeleka Geita? Ni distance kubwa sana, lakini pia isingekuwa rahisi kutoka Boma ambayo ilikuwa daraja la chini kuliko Geita by then.
Kikubwa zaidi naweza nikasema kuonekana kwa mchezaji. Ukifanya vizuri timu zingine zinakuona, kwa sababu tulikuwa tunakutana Geita, tulikuwa tuko wote kwenye daraja ya kwanza kwa wakati huo. Kwa hiyo walikuwa wanaona na pia wenyewe wapo mia kwenye kuscout wachezaji ambao wanahitaji kwa ajili ya msimu unaokuja tena kwa ajili ya maana walikuwa na nia ya kupandisha timu. Lakini mwalimu ambaye aliweza kunifanya niweze kutoka Boma kwenda Geita ni Katepa, Geoffrey Katepa. Ya, aliweza kunisaidia kuweza kunifanya niweze kufika Geita.
Kiufupi tu labda tujue kwenye eneo lako la kiungo kuna wachezaji ambao pengine waliwahi kukupa tough moments ukiwa kwenye madaraja ya chini na mpaka ulipofika madaraja ya juu, kwa maana wapinzani?
Kwa maana kwamba katika ushindani siku zote kwenye mapambano hauwezi kuwa mwenyewe. Siku zote kuna watu pia wanataka kukupa changamoto wa kufanya kesho na kesho kutwa uwe bora. Haiwezekani kwa mwenyewe tu sehemu fulani, lakini walikuwepo. Na waliokuwepo kwa wakati huo waliweza kutufanya tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah. Wapo wengi tu ambao tulikuwa nao kwa daraja ya kwanza kwa kipindi hicho niko Boma mpaka natoka naenda Geita, so far walikuwepo. Walikuwepo. Kina Gideon Mgonja wapo, ya walikuwepo baadhi ya wakina Ngesa wapo, walikuwepo baadhi ya watu ambao tulikuwa tunapambana, kina Ndambwile wakati huo tuko nao.
Andambwile ni moja kati ya marafiki zako wakubwa sana.
Ya, miongoni mwa watu ambao tumetoka chini. Tumetoka chini japo tulikuwa tofauti. Mimi nasoma, wenyewe naye anasoma sehemu nyingine. Kwa hiyo tunakutana kwenye timu yetu ya Boma kwa sababu ni timu ambayo iko ya nyumbani, yani timu ya nyumbani kwetu. Ya, kwa hiyo wote tulikuwa na support hiyo timu kwa sababu ndio timu yetu ya nyumbani. Kwa hiyo mimi natoka shule naenda kuisupport, nao wanatoka shule naenda kuisupport.
Umezungumzia kuhusu wakati unasoma. Kiprofessional wewe ni mwalimu lakini umechagua mpira mbele ya ualimu. Nini ambacho kimekufanya uweze kufanya maamuzi hayo?
Cha kwanza ni scarcity ya ajira. Ajira kwa wakati huu kidogo ilikuwa ngumu. Alafu pia kutokana na kipaji ambacho ninacho na so far naona kabisa na uwezo wa kukiendeleza na kukifanya nifike sehemu ambayo aidha natamani kufika. Kutokana ujue kila mtu ana ndoto yake. Naona mimi nasoma huku nacheza. Kama nasoma huku nacheza basi moja kwa moja nilikuwa naamini kuna siku natamani kufikia sehemu fulani. Japo wazazi kwa wakati huo hawakulipokea katika mazingira mazuri, kwa maana kwamba walihitaji niendelee kusoma masters, lakini nikamwambia hapana, kwa hapa nilipofikia degree inatosha kwanza, hebu nione kipaji kinanisogeza sehemu gani, kwa sababu mazingira ya ajira yamekuwa ngumu. Hebu nijiajiri kwanza kwenye kipaji changu afu nione itakuwaje. Ilikuwa ngumu, lakini baadaye walipoanza kuona matunda wakaona kwamba nilikuwa na maamuzi sahihi.
Na kipindi cha likizo huwa unafanya mambo gani, kwa maana ukiwa off kwenye timu, nini ambacho huwa unakifanya sana, kwa sababu una taaluma nyingine hapo?
Kikubwa kwa wakati huu nikiwa likizo na mara nyingi nautumia muda wangu sana kwa ajili ya kupumzika, kwa sababu tunapopata nafasi ya kurudi likizo ni muda wetu sisi kidogo wa kuregain energy, kwa maana tumetumia energy kubwa sana kwenye ligi, hivyo tuna regain kwa ajili ya kuangalia msimu unaokuja vile unakuwaje. Kwa maana nyingi natumia sana kwa ajili ya kupumzika sana, kwa ajili ya kupumzika na mambo yangu madogo madogo kuyafuatilia ambayo nahisi yanaweza kanisogeza kwa namna moja au nyingine kiuchumi hapo nje na kazi yangu.
Vipi kuhusu labda kipindi cha mapumziko kama unatumia ile elimu yako ama professional yako kuwasaidia vijana ambao wako kwenye jamii yako, kwa maana hata tuition tu, ili mradi yale maarifa ya ualimu yasije yakapotea?
Kuna baadhi ya watu ambao siwezi kusema kwamba nitaenda kuwafundisha kabisa kwenye either kuna labda kwenye kituo fulani, lakini baadhi ya watu ambao wanakuja nawapa support wakiwa wamefika nyumbani kwangu. Kuna wengine wanahitaji kusapotiwa wakija nyumbani, sehemu ambao wanahitaji ni wasupport kutokana na masomo yao na wasupport kutokana na kile ambacho nimesomea. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kuwa likizo, wale ambao wanakuwa na nafasi ya kuhitaji support kutoka kwangu huwa wanapata kile ambacho ninacho, wanakitumia nikiwa niko likizo muda mwingine.
Elimu yako ambayo umeichukua ya ualimu, kuna namna yote ambayo inakusaidia kwenye kipaji chako hivi sasa?
Kwa sababu kikubwa zaidi inanisaidia katika uelewa wa haraka. Ujue ukiwa na elimu inakufanya uwe na ile mapokeo ya haraka sana kwenye kitu. Kwa hiyo sometimes hata walimu wanaokutana tofauti tofauti unakuwa na mapokeo ya haraka sana kwenye kile wanachokuelekeza. Kwa hiyo kidogo inanisaidia kuwa na mapokeo ya haraka kwenye kile wanachoelekeza, unakuwa na mapokeo ya haraka sana.
Inasemekana mara nyingi wachezaji wengi wa Kitanzania wao hawapendi kabisa kusimamiwa na mawakala ama maagent kwa namna yoyote ile, wakiamini kwamba wanakuwa wanawanyonya. Kwako wewe hii imekaa vipi?
Hapa inategemeana. Unajua wakala mpaka anakufuata anahitaji mfanye naye kazi, inamaanisha mnatengeneza mkataba. Cha msingi mkataba ndio unaotengeneza mazingira kuona unanyonywa au unyonywi. Unaona? Kwa sababu mkataba una vipengele. Aidha vipengele kama utakuwa hujavielewa, na ndio maana wanakupa mkataba usome uweze kufika kwa mwanasheria, uweze kudadavuliwa kwamba kama kuna sehemu inakugadi, tuweze kufanyaje, muweze kunegotiate, mnakaa chini mnaongea, sehemu hii hapana, sehemu hii hapana, lakini hauwezi kunyonywa. Inategemeana na mtu mwenyewe anaweza kukusimamia, anakusimamia kwa namna gani. Unaona? Kwa hiyo cha msingi ambacho kipo sisi wenyewe tu waelewa tu kwenye mikataba ambayo tunapewa. Maana huwezi kuwa na wakala pasipo kutengeneza mkataba wa aina yoyote. Kwa sababu mtengeneze mkataba, mkae chini, then nani anajua kabisa anafanya kazi na nani na kwa manufaa gani.
Wewe je, uko na wakala?
Wakala mimi naye. Mimi naye na wakala naye na nao na mablaza wengine ambao tumetoka nao mbali mpaka hapa nafika, wapo wananisupport pia.
Okay.
Nje na kuwa na wakala, lakini kuna watu mablaza ambao wamenizunguka tangia nikiwa nafanya kazi mpaka nimekuja kuwa na wakala.
Yeah, okay. Kingine ambacho pengine watu ama watazamaji wa MSN wengetamani kujua, wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha EF kipindi inauzwa. Ile situation ilikupa picha gani? Kwa sababu ulikuwa unajua sasa mimi niko kwenye timu ya EF, lakini baadaye unaona timu inauzwa. Maana yake kuna vitu vingi sana vilikuwa vinabadilika ndani yake.
Ni kweli sisi wenyewe taarifa hiyo kidogo dai itushtua, kwa sababu tulikuwa katika mazingira, unajua mazingira ambayo unajua ukiwa kwenye comfort zone kidogo inakufanya unakuwa na amani, lakini ikianza kuingia changamoto aina yoyote kidogo kuna mambo yanaanza kubadilika. Kikawaida sisi wenyewe tuliingia kwenye wakati mgumu kwa sababu hatukutarajia kile jambo. Tumepewa likizo ya muda mfupi, naona kwa ajili turudi kambini tuje kuambiwa timu imenunuliwa. Da. Ukiangalia tena hapo mwenye timu hajatuambia kama kuna kitu gani kilikuwa kinaendelea. Tukaona hamna shida kwa sababu sisi tunafanya kazi sehemu yoyote na mtu anavyoinunua timu na maisha naye ana nia mbaya. Anaona ana nia mbaya kwa maana kwamba ameinunua timu kwa kutaka kuiendeleza hiyo timu. Na haikuwa mbaya sana kwa sababu walihitaji wachezaji ambao walikuwepo EF waendelee kutumika tena. Kwa hiyo bado tukaona jambo la kawaida lishatokea, then tukalibeba, basi tukaendelea kufanya kazi.
Hivi ile EF inaifunga Yanga 2-1 nayo ulikuwa kwenye kikosi eh?
Ndio.
Mpaka leo bango umeliacha bana.
Bwana. Ilikuwa ngumu sana lakini ilikuwa tu imetokea. Tunamshukuru Mungu, tulipambana tukapata matokeo, japo unajua ukizifunga timu kubwa bwana hizi bwana mnakuwa kwenye vita kubwa sana. Unaona
Ukiwa na maana gani?
kuifunga timu kubwa bwana mnakuwa kwenye wakati mgumu. Yaani kazi yenu nyinyi ni kama tu mnakuwa mmetengeneza mmebeba vita yani, wanakuwa hawezi kukubali.
Kwa kuifunga timu kubwa maana yake umenunua vita.
Unaona? Tumenunua vita kubwa sana. Kwa sababu kwa wakati huo hawakubali, yani hawakubali timu, kwa nini tufungwe na hii timu?
Kuna wakati mashabiki pia wanaingia kwenye huo mkumbo wa timu yao kufungwa na timu kama ya kwenu hivi ilivyo ya madaraja ya kati.
Ya ni kweli mashabiki ndio wanakuwa kwanza, ndio wanakuwa chanzo. Inawezekana si wachezaji tukawa katika hali ya kawaida, lakini mashabiki ndio wanakuwa chanzo cha yote yani. Inamaanisha kwamba vita kubwa inakuwa kwa mashabiki kwamba lazima wataona katika taswira nyingine tofauti. Unaona, kwa sababu ilifika sehemu hadi maneno yakawa mengi. Mbona wakicheza na timu fulani wanalegeza, wakicheza na timu fulani kama kumbe sometimes inatokea unajua. Tumecheza na Yanga tumeshinda, lakini tukicheza na Simba leo wakataka kutufunga. Haina maana kwamba labda tulilegeza.
Unaona, tumekubali wametufunga ni mpira. Unaona, kama nyinyi tumewafunga lazima mkubali. Unaona, lakini wanashindwa kukubali yeye. Kwa hiyo kama wanashindwa kukubali nasema ndo mpira ndo tutafanya.
Mahusiano na mapenzi yamekuwa adui mkubwa sana wa wachezaji. Kwako wewe unafanya nini kuweza kujikinga na hilo ili kuweza kuendeleza quality ambayo unayo?
Mahusiano gani? Ni hapo sasa.
Mapenzi, kwanza umeoa?
Mimi na mke. Mimi na mke.
Mwanamke? Umewahi kushuhudia vijana ambao wamewahi kupata shida ya kupoteza kiwango chao kwa sababu ya mahusiano? Sababu pengine umewahi kuwa na vijana marafiki zako.
Hapana, sijaibahatika kumpata mtu ambaye labda akapoteza labda akashindwa kuendeleza kipaji chake kwa sababu ya mahusiano. Japo misingi ya kazi siku zote inajulikana, misingi ya mpira inajulikana. Nini utakiwa uepuke, kitu gani utakiwa ukifanye. Kwa naamini tukifuata misingi yote ya kazi, kila kitu kinakuwa sawa. Japo mimi katika watu ambao wamenizunguka au ambao naishi nao, sijaibahatika hata mmoja kupoteza labda kipaji chake kwa sababu ya mahusiano labda kimapenzi. Mahusiano ya kimapenzi kitu cha kawaida, lakini namna gani wewe mwenyewe unaweza kujicontrol na kuiheshimu kazi yako. Maana hii ni kazi kama kazi zingine. Unaona, kwa hiyo mtu akiheshimu kazi yako na ukajua misingi yake, kila kitu kinaenda.
Tanzania kwenye ligi yetu tuna timu 16 na wako wachezaji ambao wanacheza nafasi yako wengi sana, ikiwemo kwenye timu yako. Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia, ambaye anacheza vizuri nafasi ambayo unaicheza nje na wewe mwenyewe?
Wapo wengi tu. Wachezaji wengi mimi wachezaji wengi nawakubali.
Watatu tu.
Na nawakubali ile
Wote kwenye nafasi yako au kwa ujumla?
general tu wewe nawakubali wengi sana, nawakubali kwenye nafasi yangu na ambao pia wako kwenye nafasi yangu. Wengi sana napenda the way wanavyocheza. Mimi napenda mtu anaweza kufanya kazi. Ya, mimi nampenda yule mtu ambaye anaweza kufanya kazi, yani ndio nampenda.
Nipe tatu bora yako.
Tatu bora yangu.
Kwanza na nani bwana?
Nimekutana na watu kuwapenda, maana mtu kumpenda mtu bwana inategemeana na mtu pia ambaye ushakutana naye kwenye kazi yako, the way mnavyo battle, the way anavyocheza. Unapenda namna anavyocheza, hata ukicheza naye wewe mwenyewe unasema ya, napenda je anavyocheza. Miongoni mwa watu ambao pia napenda wanavyofanya kazi ni mimi mwenyewe kwanza.
Wewe namba moja hapo.
Kabla watu wengine pia ni mimi mwenyewe, lakini pia mtu napenda sana kufanya naye kazi pia nishaibahatika kwenye njia za kufanya naye kazi. Japo hajafikia hii level ya huku juu, hebu tudili nao huku juu. Kagoma ni mtu miongoni mwa watu ambao pia mimi na appreciate kile anachokifanya. Ya, napenda kwa sababu nishafanya naye kazi. Kwa hiyo napenda the way anavyofanya kazi. Unaona, sio mtu ambaye
Nasikia yuko committed sana Kagoma kwenye kazi.
ni mtu anaweza, kwanza ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi, yani askari ambaye kufanya kazi, kwamba tukifanya kazi tunafanya kazi. Kwa sababu nimebahatika kufanya kazi Geita, kwa hiyo nimeona vile leo tunavyofanya kazi kwa pamoja. Ya, lakini miongoni mwa watu wengine ambao pia napenda kina Shwaboy, napenda the way wanavyocheza, Babu Kajo.
Babu Kajo.
Anaona na
Kwa nini Babu Kajo? Kwa sababu Babu Kajo naona amecheza kwenye akiwa Azam. Umewahi kukutana naye kwenye timu moja?
tushakutana, no, sijaikutana naye kwenye timu moja, tushakutana yani tushakutana kwenye kubato, akiwa na timu yake na mimi nikiwa na timu yangu. Kwa hiyo napenda the way pia anavyocheza akina Mdasi
Kuna wakati gani ambao unaukumbuka vizuri akiwa Young Africa au akiwa Azam?
akiwa Azam. Tushakutana mara kibao sana. Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamiana sana tukiwa duarani. Kwa hiyo tunajuana kwamba namna gani ya kucheza. Akina Mdasili pia ni watu ambao tushakutana sana. Bajana ni miongoni mwa watu ambao tushakutana sana. Kwa hiyo ni watu ambao mimi napenda the way wanavyo perform.
Kuna wakati huwa mnatambiana kabla ya mechi au mechi inaendelea kwamba bana leo hapa mimi ili wake jua inyeshe mvua.
Hapana. Sisi tatizo mpira wa miguu au kama boxing. Mpira wa miguu sisi hatutambiani, ila tu kazi yenyewe ndio itaonyesha the way mnavyo battle. Tunaamini pale ndani pagumu. Kwa tunaamini pale kutakuwa na battle. Yaani siku zote unajua kabisa leo siwezi kukubali. Kwa hiyo lazima tuende tukapambane. Kwa hiyo battle linakuwa kubwa, linakuwa gumu hivyo.
Kikosi chako bora mpaka sasa?
Tuanze golini.
Golini Chalamanda.
Chalamanda, mzee mtafuta penalti.
Kipango bora. Kipango bora.
Ndio. Usiogope, hawakupigi ngumi.
Nipige.
Hawawezi. Hawakuwezi bwana. Wewe twende nao.
Kikosi changu bora kingine,
Kwa maana ya namba 2
namba 2 mtu anaweza kumweka pale Datus Peter.
Datus Peter, yeye namba 2, namba 3 kwa mtu mkubwa wa kushoto.
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein, namba 4
Mohamed Hussein. Namba 4 pale, namba 4 Dickson Job.
Dickson Job. Tupe namba 5.
Namba 5 yangu. Namba 5 yangu pale.
Hamza.
Hamza Abdulrazak Hamza.
Abdulrazak Hamza.
Namba 6 sasa.
Namba 6 yangu nitamweka kiungo wangu Kagoma.
Yusufu Kagoma. Namba 8
Namba 8 nitakuwepo mwenyewe.
utakuwepo mwenyewe unacheza. Sasa nyuma yako namba 7 awe nani?
Namba 7. Namba 7 yangu sio mbaya sana, Nzengeli anaweza kawepo.
Nzengeli Maxi.
Maxi.
Namba 9
Namba 9 George Mpole pale juu.
George Mpole juu anamaliza. Nipe namba 10 mchezeshaji.
Namba 10 mchezeshaji wa kumweka sana pale juu. Pacome.
Pacome Zouzoua, Chama umempiga chini. Haina shida, ni maoni, ni kikosi chako hicho, sio cha kwangu. Namba 11 anabaki Chama.
Namba 11 anabaki Chama.
Yaani Chama lazima wewe.
Lazima awepo.
Chama na hiki kiwango ambacho amekuwa nacho.
Ni kiungo bora sana. Ni kiungo bora wa muda wote.
Ni hatari.
Yaani siwezi kumsahau katika watu wangu wote ambao wanaweza kufanya kazi.
Hapo Fei amekosekana.
Mjomba. Mjomba kazi. Hatari sana hiyo.
Anatoka nani hapo?
Hapo tumtoe nani? Tunamtoa tu. Sikumtoa tu kama maji tuliweka yenyewe kwenye ndoo.
Bwana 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 bwana.
Toe nani? Nzengeli tupishe.
Au Chama au Pacome.
Nzengeli atupishe. Atupishe Pacome, atatupishe Pacome.
Atupishe
Pacome atupishe, mweke Fei.
Fei Toto hatari sana.
Mweke Fei Toto, Mzanzibari.
Noma. Kwa nini Fei umempa nafasi aliyakuwa ulikuwa kama umemsahau fulani kwenye?
Ni afu nimekuja kukumbuka sasa hizi kwa sababu ndo miongoni mwa viungo wangu bora sana wakati wote. Anatangia yuko Yanga, ni kiungo wangu bora wakati wote ambaye anaweza kufanya kazi. Vitu vingi pia tunajifunza kutoka kwao kwa sababu pia walianza wao. Sisi tunaona, tunasoma lakini tunaona wao wanavyofanya. Unaona?
Huyo ndo anaweza akatushikia ukapteni wa kikosi.
Yeah. Huyo anataka kushikia kapteni Fei Toto.
Na kocha wako?
Kocha wangu
Hicho kikosi.
ukiniambia kocha wangu sio kanichonganisha bwana.
Twende na Medo.
Makocha na makocha wengi sana bwana, na makocha wengi bwana, usinichonganishe.
Twende na Medo, twende na Medo.
Kocha yeyote bwana atakaye kuwepo kwa wakati huo basi natosha. Nimefundishwa na makocha wengi na mahusiano nao mazuri sana mpaka leo.